Karibu sana ndugu mpendwa msikilizaji katika siku hii tena ya leo, ikiwa ni siku ya 5 miongoni mwa siku 10 za maombi kwa mwaka wa 2024. Mimi ninayenena pamoja nawe ninaitwa Pastor Nick John Okech. Katika siku hii ya leo tena tutakuwa na somo la pekee lenye kichwa kinachosema kulenga mambo muhimu katika maombi yetu. Basi na tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, wewe uliye muumbaji na sisi tu viumbe vyako, jina lako litukuzwe. Ewe Kristo, tunakualika tena siku hii ya leo, tunapoomba, tunaposoma, tunapojifunza, uwe pamoja nasi, mibaraka yako iambatane pamoja nasi. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina. Mpendwa msikilizaji, katika maisha yako ya kila siku umekuwa ukiomba. Je, ni mambo yapi ambayo yamekuwa ni vipaumbele katika maombi yako? Ni swali la kujiuliza siku hii ya leo. Kitabu cha Mathayo 6:9 na ule mstari wa 10 inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mpendwa msikilizaji, kumtazama Mungu katika mambo muhimu pia ni muhimu. Unapomtazama Mungu katika maombi yako siku hii ya leo na katika uzoefu wako wa maombi, unapomtazama Mungu pia ni muhimu, kwa sababu maombi pia ni muhimu. Mara nyingi maombi yetu huwa ni dhaifu, na ni ukweli kwamba hayana nguvu kabisa, kwa sababu ni maombi ya ubinafsi, ni maombi ambayo yanatuhusu sisi wenyewe. Huwa mara kadhaa tunaomba Mungu katika magoti, tukimwomba Mungu kuhusu magari, tunatamani tupate magari. Wanafunzi wamekuwa wakiomba wapate kufaulu katika elimu zao. Watu wengine wamekuwa wakiomba wapate kufanikiwa kujenga nyumba. Wengine vijana wamekuwa wakiomba ili wapate wake. Maombi yetu yamekuwa ni maombi ya ubinafsi, tukiomba sisi wenyewe. Mpendwa msikilizaji, kuliko kutazama changamoto zetu, ni heri tumtazame Mungu wa mbinguni. Kabla ya kuomba maombi yako ya kila siku, jambo la muhimu kwako ni kujenga mahusiano na Mungu wako wa mbinguni. Kabla haujaomba, ni muhimu kwanza, mpendwa msikilizaji, kujenga mahusiano thabiti na Mungu wako wa mbinguni. Katika Biblia, kitabu cha Mathayo 6:9 mstari wa 10, amesema mapenzi yako yatimizwe. Hii ni sala ambayo Yesu Kristo aliifundisha ya kwamba tunapaswa kuomba hivyo, kwamba mapenzi yako yatimizwe. Hii ikimaanisha ya kwamba kabla ya kuwasilisha yale ambayo ni maombi yetu binafsi, lazima tujenge mahusiano na Mungu wetu wa mbinguni. Sasa mahusiano na Mungu wetu wa mbinguni yanajengwa pale tunapofanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Tunapaswa kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu katika kufikiri. Tunapaswa kufanya mapenzi ya Mungu na kuyatimiza katika kunena kwetu. Lakini pia tunapaswa kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu katika kuishi kwetu.
Mpendwa msikilizaji, nikupendekezee kanuni hii. Hakuna mahusiano pasipo mawasiliano. Ni mahusiano yaliyo na ushirikishwaji wa pande zote mbili na yasiyokuwa na ubinafsi. Sasa mpendwa msikilizaji, hivi leo ili upate kujenga mahusiano yako na Mungu wa mbinguni, lazima ujenge mawasiliano. Ni namna gani ambavyo utawasiliana na Mungu wa mbinguni? Ni kupitia maombi pekee. Vile unavyoomba zaidi na zaidi kwa mara nyingi, ukiongeza nguvu za maombi maradufu kwa siku zako unazoishi, ndivyo unavyozidi kujenga mahusiano na Mungu wako mbinguni. Endapo utajiangalia katika maisha yako siku hii ya leo, kama kuna sehemu umepungua ya kwamba unasema wewe una mahusiano na Mungu wako wa mbinguni na haufanyi maombi, hauna mawasiliano, jua basi hauna mahusiano na mahusiano yako na Mungu wa mbinguni yameregea. Tunapaswa kujenga upya. Ndugu msikilizaji, maombi yanayompendeza Mungu lazima yamtambue Mungu wa mbinguni kama rafiki. Tusiwe na maombi kila siku kwa sababu tunataka kitu fulani kwa Mungu wa mbinguni, bali tuwe na maombi kwa sababu tunahitaji kujenga mahusiano ya kila siku na Mungu wetu wa mbinguni. Bila Mungu, mpendwa msikilizaji, maisha yetu hayana msingi wowote. Ukiwa na shauku ya kuwa pamoja na Mungu, lazima pia uwe na maombi yanayompendeza Mungu wako wa mbinguni. Kitovu cha maombi ni uhusiano. Hii itafanya maombi yako, mpendwa msikilizaji, kuwa ya muhimu. Kwa nini usiwe na maombi ya namna hiyo kila siku ambayo yatabadilisha maisha yako? Mungu akusaidie mpendwa msikilizaji, ili pale tunapokuwa tukiomba tulenge mambo muhimu ambavyo tutavipa vipaumbele, hususan pale tunapomuhusisha Mungu wetu wa mbinguni. Basi na tuombe. Bwana, ufalme wako ndio chombo pekee cha kiserikali tunachotaka kuweka kiapo cha utimilifu wetu kwake. Utawala wako ni wa upendo, kweli, haki na uadilifu. Mawazo, mipango na mbinu zetu si kamilifu, lakini ewe Mungu, mapenzi yako daima ni makamilifu. Tunaomba ufalme wako uenee katika mioyo na maisha yetu leo. Tunaomba utujulishe wewe ulivyo. Tumeomba hayo yote tukiamini ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.